Mchungaji wa KKKT kutokea katika kanisa la KKKT Kijitonyama, Mchungaji Dr. Eliona Kimaro kupewa barua ya kupumzika ama likizo ya siku 60. Hili limeleta sura mpya mpaka pia imepelekea kanisa lake la KKKT Kijitonyama likafanya maandamano. Baada ya kufanya maandamano wakimtaka mchungaji wao. Lakini kwenye pita pita kwenye mitandao ya kijamii nikapita pia kwenye ukurasa wako wa Facebook nikakuta kuna andiko ambalo pia umeliandika, hasa likionesha namna ambavyo hatua amechukuliwa na namna ambavyo wewe uliona kwamba pengine inaweza ikawa ni sababu iliyosababisha yeye kupewa likizo hiyo. Pengine hili sakata kwa faida ya wanaotutazama hapa unalizungumziaje na umelionaje? Lakini pili, kwa nini unahisi imekuwa sawa kwa viongozi wake kumpa onyo ama kumpa adhabu ile ya kumpa likizo ya siku 60?
Nashukuru. Kwanza nataka niweke wazi kwamba katika sakata hilo kuna mambo kadhaa. Kuna mambo ambayo yanahusu utawala na uongozi na taratibu za KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Hayo sitaweza kuyaongelea kwa sababu yanahusu utawala, taratibu na mfumo wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Lakini mimi niliongelea na nitaongelea mambo ambayo yanahusu imani. Hayo yanatuhusu sote. Katika karne ya pili ya kanisa, wale mababa wa imani tunaita Apostolic Father walikuwa katika viwango vitatu, awamu mbalimbali, lakini mimi nawataja watatu: Tatiana, Tertullian na Justin Martyr. Wale tulikuwa tunawaita apologist, yani watetezi wa imani. Sasa kwa hapa namtolea mfano Justin Martyr, yani Justin yeye kipindi kile kanisa lililaumiwa sana, kushutumiwa kwamba halina maadili, na kulikuwa na mambo mengi kanisa lilikuwa likilaumiwa. Yalikuwepo watu wengine wajua, tunaposema mwili na damu ya Yesu Kristo katika meza ya Bwana. Kwa kuna watu wakawa wanalituhumu kanisa kwamba linakula wale wa Kristo wanakula damu za watu wana nini na nini. Kwa kanisa lilichafuliwa sana. Lakini ilikuwa ni mkakati, ulikuwa ni mkakati wa mtawala Pius wakati ule, ulikuwa ni mkakati wa kulichafua kanisa na hatimaye kulimaliza nguvu kabisa. Kwa hiyo katika kutetea maadili ya kanisa ndipo akaingia Justin Martyr. Justin alitetea imani na maadili ya kanisa kwamba kanisa haliko hivyo. Kwa watu watetezi wa imani katika dini ya Kikristo wanatokea kila kipindi kanisa linapopita katika msukosuko. Na hao wanakuwa sio wengi. Wanatokea katika kipindi kile na wanafanya kazi yao wanaondoka. Sasa katika hoja za mchungaji Dr. Eliona Kimaro ambazo mimi nazikita kwazo ni kauli zake alizosema kwamba vijana wa Kikristo sio waaminifu, kwa maana ya kwamba umeona sio waaminifu, wezi, wanapiga hela na nini na nini. Ila kwanza. La pili, katika kauli ile akaenda mbali, anasema kwa sababu sio waaminifu, ila waaminifu ni vijana wa Kiislamu. Vijana wa Kiislamu ndio waaminifu na vijana wa Kikristo sio waaminifu. Na yeye akatoa mfano, yeye mwenyewe ameamua kuwaajiri vijana wa Kiislamu kwa sababu ndio waaminifu. Akavuka mbali zaidi, akasema kwamba watumishi wanaokaa madhabahuni ni matapeli.
Walio wengi.
Watumishi wanaokaa madhabahuni nini? Ni matapeli. Sasa kwa tafsiri yetu sisi wanaokaa madhabahuni ni wainjilisti, ni mapadri, wachungaji, mapadri, mashemasi, makasisi na maaskofu.
Na akasema hata wanaokaa kwenye viti nao ni matapeli. Wanaokaa kwenye viti ni waumini na wazee wa kanisa. Sasa lile ni jambo la kithiolojia, lile ni jambo la kiimani. Pale Ukristo unashambuliwa. Na zamani Ukristo ulikuwa unashambuliwa, kulikuwa na mashambulizi ya aina mbili ya Ukristo, ya kutoka nje ya Ukristo. Yale yalikuwa yanashambuliwa na watawala, walikuwa na waua viongozi wa dini. Tulikuwa tunasema kwamba attack from outside. Kulikuwa na mashambulizi ya kutoka ndani. Haya tunasema tulikuwa naita attack from within. Yale ya kutoka ndani yale yalikuwa yanatoka kutoka kwa viongozi wa Kikristo ambao walikuwa wanachukua ukengeufu, tulikuwa tunaita heretic, heresy. Kwa wanatoa mafundisho yaliyo potofu. Sasa hili sasa ni shambulio la kutoka ndani ya Ukristo, kushambulia Ukristo kutoka kwa mchungaji, kutoka kwa kiongozi maarufu. Sasa likinyamaziwa ni hatari. Unaposema vijana wa Kikristo sio waaminifu, ila Waislamu ni waaminifu, una maana namna nyingine ya kwamba vijana waondoke kwenye Ukristo waingie kwenye Uislamu. Sasa mimi ni askofu, mimi nataka kila mmoja awe Mkristo. Yani inaashiria hivyo. Na unaposema pia kwamba wanaokaa kwenye madhabahu wote ni matapeli, haiwezekani. Hata Elia akalalamika kwa Mungu, akasema Mungu, watu wote wamekuacha wewe, wamekuacha nibaki peke yangu. Mungu akasema hapana, nimejisazia watu wengi wengi tu, mamia watu ambao hawapigi goti kwa Baali. Kwa hiyo tunasema kwamba, ndio maana nikasema kwamba kwa kauli kama ile, kwa sababu mchungaji wa KKKT akisema vijana hawa wote ni wa Kristo sio waaminifu, angesema Waluteri sio waaminifu tungenyamaza. Sasa anasema Wakristo. Sasa hii maana yake inatugusa sisi. Yani inagusa Ukatoliki, Roman Catholic. Nikisema Ukatoliki hata si Wakatoliki, Roman Catholic, Uanglikana, Upentekoste, kila kitu inagusa, ni kuharibu kabisa. Kwa katika hali ya namna hiyo, tangu zamani kiongozi akitokea akisema jambo la namna hiyo lazima aitwe ahojiwe.
Okay. Sawa. Sasa hapa askofu, mimi sitaki kuwa upande wa Eliona Kimaro, lakini tujaribu kuliangalia hili kwamba kiongozi wa dini yeye ni muumini hasa wa kusema ukweli, lakini pia ni watu ambao ni dhahiri kwenye kutoa makaripio, kwenye maonyo, hasa kwenye yale ambayo anaona hayakwendi sawa sawa.
Sawa.
Mojawapo ikiwa ni kuwa na imani kamilifu, lakini pia kuwa na uaminifu kwenye kila kazi tunayofanya. Kwa nini tuone kwamba ni kosa kwa Kimaro kusema kwamba Wakristo walio wengi yeye havutiwi kufanya nao kazi, na hata kwenye miradi yake ya shamba ameajili Waislamu kwamba ni waaminifu kwenye utendakazi wake? Kosa lake hapo ni lipi, ingali pia anakemea maovu ambayo yapo?
Hapo hiyo ni swala la kiimani, watu wanashindwa kuelewa mtego ulioko hapo.
Lakini wakati huo ukijibu, tukielewa kabisa kwamba ni dhana ya kawaida kabisa ambayo hata makanisani watu hukemewa kuhusiana na mambo fulani ili waweze kubadilika na kuwa sawa sawa.
Nasema mtu akisema Wakristo wote wako sawa sawa anakosea. Lakini swala hapo ni kwamba wewe ambaye umetengwa kwa ajili ya kazi hiyo, uwalete watu kwa Kristo. Wana mambo yao maovu kabisa, lakini wakija wakisoma neno la Mungu watafanya nini? Watabadilika. Yeye amefundisha zaidi ya miaka 10 na yule sio mchungaji wa juzi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ile Biblia anayoifundisha ile haiamini kwamba inabadilisha. Unaona matatizo yake hapo. Ukasema kwamba Wakristo sio, vijana wa Kristo sio waaminifu, ila vijana wa Kiislamu ni waaminifu. Una maana kwamba Biblia imeshindwa kuwarekebisha wa vijana, ila Qur'ani ndio inarekebisha wale vijana. Kwa hiyo na wewe umeweka mafuta Usihubiri Qur'ani, uhubiri Biblia. Kwa ndio hapo tunaona kuna mkanganyiko mkubwa wa kiimani. Kwa sisi kwa namna nyingine, huyo kwa kujua au kwa kujua amekaa na imani. Amekana. Sisi tunasema Biblia, Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila mtu. Sawa? Ni uweza wa Mungu. Sasa yeye ambaye ana uwezo wa kusema ule uweza wa Mungu, amekaa na vijana wengi sana katika muda mrefu, anawafundisha. Sasa leo anakuambia hawa vijana sio waaminifu, mimi nimeenda kuwachukua Waislamu. Unajua maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tupa mbali haya mafundisho ya Biblia. Yaani unakielewa sasa hiyo. Kwa hapo ndipo tunasema kwamba kama alisema vile, alisema tumemsikiliza, hapo ndipo alipopotoka, ndipo tunaposemea. Na kama ni binadamu, kwa sababu hakukurupuka kusema vile. Ni kama hapo unanihoji mimi hapa. Unanihoji, naongea na akili zangu timamu. Kwa kama ni binadamu anaweza akayajutia yale aliyoyasema, kwamba kwa kweli katika hiki nimeteleza. Lakini vinginevyo sisi ndio viongozi wa dini. Yeye ni mchungaji, sisi ni maaskofu. Kibibilia, yani kikanisa, maaskofu ndio wanaolinda imani. Sasa lazima tuseme kwamba hili hapana amekosea, lile amekosea. Kwamba ukisema kwamba watu wote hawa ni matapeli, sasa maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Jumapili watu wanakusanyika makanisani. Mtu anasema hawa wachungaji wenu, viongozi wenu, maaskofu ni matapeli, wataenda kule? Hii ni hatari, ni shambulizi kubwa. Inawezekana ya kujua, lakini Ibilisi akaweka kitu kwenye kinywa chake, akatamka kile kitu kina madhara makubwa sana. Kwa ndicho tumekiongelea katika hilo kwamba mtumishi Kimaro alipotoka katika hicho kitu, na ndicho mimi nimeongelea. Sasa hawa Wakristo wanaoandamana na nini, wanaweza kuwa na sababu zao, lakini ni vizuri pia wakatulia kwamba waangalie, wasikilize. Inawezekana kuna mambo mengi. Sisi kama viongozi wa dini, hasa kanisa, hasa makanisa yetu haya Moravian, Anglican, Lutheran, Roman Catholics na Orthodox, hata AIC. Haya tunasema ni kanisa Katoliki hayo kwa ujumla wake. Tuna mifumo, tuna viapo, tuna maadili. Kiongozi akikosea huwa tunamuonya. Na kuna maonyo ya namna mbalimbali. Kuna maonyo ya siri, kuna maonyo ya hadharani. Anaitwa, anaonywa, ni kitu cha kawaida. Ikiwa ni jambo gumu anaondolewa. Oh, Lutheran mbona walimuondoa Ngwamba? Askofu alikuwepo, askofu hapo, alikuwepo askofu ana nguvu kweli kweli, walimuondoa kwa sababu ya mambo kama haya. Lakini sasa haya ni mambo ya kawaida. Kuonywa kwa mtu ni kitu cha nini? Ni kitu cha, kuna mtu mkubwa sasa hivi kama Petro. Petro wa imani. Petro amekengeuka. Paulo, mtume Paulo akamwambia, we Petro mnafiki wewe, akamwambia, si ndio? Lakini kumwambia Petro mnafiki hakusema kanisa lote limeoza. Hakusema mitume wote ni wanafiki. Akasema we Petro ni mnafiki. Kwa hiyo Dr. Kimaro angesema watumishi wachache fulani na fulani na fulani akawataja ni wanafiki, haina shida. Lakini ukisema kwa ujumla wake, akasema baadhi ya vijana, labda vijana wa Kijitonyama sio waaminifu, sawa. Lakini unaposema vijana wa Kikristo, maana yake AIC ni wanafiki, ni sio waaminifu, wa Pentecost sio waaminifu, wa Roma sio waaminifu, wa Moravian sio waaminifu, wa Anglikana sio waaminifu. Tunasema hapana. Na ni lazima sasa, mimi nimelisema hilo na mimi sio Mluteri, ni lazima watu walione hilo. Na mambo mengine yale watu wanaandamana KKT na nini, hayo watamaliza ndani ya DMT yao, kanisa la KKT.
Kama tunavyomfahamu Dr. Eliona Kimaro ni mtu ambaye amejitengenezea umaarufu mkubwa sana pia kwenye mitandao ya kijamii. Na baada tu ya swala hili kujitokeza, licha ya hayo ambayo wewe umeyazungumza, ukipitia kwenye komenti nyingi kwenye mitandao ya kijamii, wengi wanaona kama ameonewa. Lakini ukifuatilia pia kila ambacho wanakizungumza washirika wa kanisa la KKT Kijitonyama, wanaona ni kana kwamba pia hajatendewa haki. Amesimamishwa ghafla bila wao kuambiwa Kwa nini kasimamishwa? Amepelekwa wapi? Kwa sababu pia hata hizi sababu ambazo sisi tunazizungumza inawezekana ikawa pia ni assumption tu ambazo tunafikiri yawezekana hiyo ndio imekuwa sababu, lakini KKKT kama viongozi hawajatoa sababu. Hatuoni kana kwamba tunamtengenezea pia mazingira ya kumuona kwamba amekosea kwenye haya na haya, angali hata viongozi wao pia hawajasema nini kimemkosesha.
Nilikuwa nakwepa sana kuongelea yanayoendelea ndani ya KKKT kuhusu Kimaro. Na mimi nimeongelea matamshi yale ambayo yanagusa imani ya Kikristo. Sasa kwa sababu nitaliongelea hilo kwa mabano na kwa tahadhari kubwa pasipo kuingilia taratibu za KKKT. Nachoweza kusema tu ni kwamba haya makanisa unayoyaona haya, Moravian, Lutheran na Anglican, hata Roman Catholic, tunazo taratibu kuhusu wachungaji. Mchungaji anapoingia katika utumishi anakuwa sehemu ya kanisa, anakula kiapo, anakuwa sehemu, kuna taratibu zile. Kwa hiyo kwenye makanisa yetu haya mchungaji hakai sehemu milele. Anapelekwa sehemu na uongozi na anaondolewa na uongozi sehemu. Na sababu za kumuondoa mchungaji zinaweza kuwa nyingi sana. Sababu nyingine zinaweza zikawa za kumsaidia yeye mwenyewe mchungaji kiafya, afya ya kiroho na ya kimwili. Sababu nyingine zinaweza kuwasaidia waumini pia. Kwa sababu kuna kipindi waumini wakakaa na mchungaji wakafika mahali wakadhurika kiroho. Kwa uongozi unaweza ukamuondoa. Sasa utaratibu unavyokuwa ni kwamba tuchukulie kama kiongozi mchungaji amesimamishwa kwenye kanisa. Najua KKKT wanafanya hivi na sisi tunafanyaga hivyo, inakuwa hivyo ni kwamba zinakuwepo taratibu, anaondolewa, anapelekwa kwa barua na anaondolewa kwa barua. Na anapoendelewa kwa barua, ile barua lazima nakaa itaenda kwa usharika wa pale au kigango au mtaa wa pale au parokia pale kwamba tumemuondoa mchungaji kwa sababu 1 2 3. Na kama kuna tatizo kubwa basi anakwenda kiongozi pale kuweza kulisemea hilo jambo. Sasa katika hili swala la Kimaro, kwa sababu ya utandawazi na yeye umesema ni maarufu, nafikiri alivyoondolewa akawawahi viongozi wake, akaenda kulalamika yeye kwenye vyombo vya habari, kwenye media, akaenda kusema yeye. Sasa interval ya yeye kuondolewa na kwenda kusema pale, hiyo
Labda hapa askofu tuiweke hii dhana vizuri. Neno kulalamika, sidhani kama nimeona kuna mahala kalalamika, japo aliwaaga kanisani kwake kwamba amepewa likizo ya siku 60 na akimaliza hizo siku 60 hatarudi pale kanisani, atakwenda makao makuu kwa ajili ya.
atakwenda. Sasa ndio maana sema tusiongee masuala ya KKKT, ya mfumo wa KKKT, huo ni utaratibu wao. Mimi nimewashauri waumini wale wa Kijitonyama, wamekuwa na wachungaji wengi pale na wanalifahamu kanisa lao, na wale wazee wanakumbuka huko nyuma walisimamishwaga wachungaji wengi wakati wa mgogoro wa Ngwamba, na hapa katikati ninajua majina kibao ya wachungaji ambao wamesimamishwa. Kuna kuwaga na mambo kama hayo yanatokea, waweze kuwa wavumilivu. Mtu anaposimamishwa au anapopewa likizo ni kitu cha kawaida, ila labda kwa swala la Kimaro inategemea na alivyoishi katika ushirika ule. Lakini kikubwa tu ni kwamba pengine sisi kwetu kwa kawaida taratibu ikitokea kwa mazingira kama hayo, mchungaji akisimamishwa hapewi nafasi ya kwenda kuaga wale watu, wanakwenda kwanza viongozi kueleza kwamba kuna tatizo 1 2 3, alafu baadaye yule mtu atakuja kuaga baadaye, kwa sababu yule mtu alikuwa kwenye maumivu, si umenielewa? Sasa pale yeye alivyoenda kuongea na vyombo vya habari, sijajua ile interval. Mimi nafikiri tunaweza tukajikita, nikianza kuongelea mchakato wa KKKT kumsimamisha Kimaro nitakuwa nakosea sana. KKKT wamemsimamisha mchungaji wao. Inawezekana kana sababu nyingi sana, hatuziingilize sababu, wazimalize zile sababu.
Mimi kama askofu nimeongelea tatizo ya kauli yake. Hata kama KKKT wasingemsimamisha ile kauli yake ile, kwa sababu nilikuwa busy sana hapa, bado ningeiona mapema mimi, bado ningeiongelea. Kwa hiyo haina uhusiano, lakini bado ningeshangaa kama KKKT wasingemhoji kwa kauli ile. Bado wachungaji wengine wa maaskofu wengine wangemhoji kwa kauli ile. Kwa hiyo KKKT ni ndugu zetu, hasa si Moravian, tuna undugu wa karibu kabisa na Lutheran worldwide. Sasa kwa hapa Tanzania tuna undugu wa kihistoria na Lutheran. Na ndio maana Lutheran ikikosa wachungaji inakuja kuchukua Moravian na hivyo hivyo tuna nini. Ujumbe wangu kwa mchungaji Kimaro, awe mtulivu, na kama ikiwezekana, kama itampendeza, anaweza katoa kauli kwa waumini wake, yani wale ambao wafuasi wake, atoe kauli kwamba watulie. Sentence moja tu kwamba wafanye nini? Watulie, ili jambo tunamwachia Mungu na viongozi tunaendelea kulishughulikia. Atoe kauli kwamba watulie. Wale wa pale Kijitonyama, of course sio wengi, kwa sababu Kijitonyama naijua inavyojaa, na wale nilikuwa naona wanaandamana sio wengi. Zile vurugu na maandamano yale ya kumdai mtumishi kwa nguvu hayamtendei, hayamsaidii Kimaro, yanamvuruga Kimaro. Na hata akirudi pale kwa vurugu za namna ile, kiroho hata wao hawatakuwa sawa. Watulie wale waumini. Ujumbe wangu kwa uongozi wa KKKT, naamini kwa hatua ilipofikia watasema, waseme na watu wao, waseme na kwa sababu hili jambo sasa limekuwa la kijamii, waseme, wawatulize watu wao, watatulia. Lakini pia kwa wanasiasa na watu wengine ambao wanalichukulia lile jambo kisiasa, off your hands, kwamba watoe mikono yao pale. Na wale ambao wanataka kutumia kile kitu kama kuletea fujo ndani ya KKKT, tunasema warudi nyuma. Haya ni mambo ya kawaida katika kanisa kutokea, na yanatokea na yataisha. Ndio nimemaliza.
Mimi nikushukuru sana kwenye hili.
Asante sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.